Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Nam, leo ni kumbukizi ya miaka 12 tangu shambulizi la kigaidi la Westgate Mall, mojawapo ya vipindi vya huzuni zaidi katika historia ya Kenya. Tarehe 21 Septemba mwaka 2013, magaidi walivamia jumba hilo maarufu la kibiashara jijini Nairobi na kuwaua watu 67 na kuwacha zaidi ya 150 wakiwa na majeraha. Tukio hilo halikutikisa taifa pekee bali pia lilibadilisha namna Kenya inavyopambana na ugaidi. Mwanahabari wetu Wanjiku Wanjiru ameandaa taarifa hii iliyotiwa sauti na mwanahabari Ali Manzu.
Jumamosi Septemba 21, 2013. Kilichoanza kama Jumamosi ya kawaida katika moja ya maduka makuu yenye shughuli nyingi jijini, watu wakinunua, familia zikila pamoja, marafiki wakibadilishana mawazo katika hali ya furaha, ghafla bin vu kukabadilika kuwa vurugu. Milio ya risasi ilivunja kimya, ikifuatwa na vilio magaidi walipovamia jumba la Westgate jijini Nairobi. Kabla ya saa 6 mchana, magaidi wa Al-Shabaab waliokuwa wamejihami kwa silaha nzito walivamia jumba hilo, wakisambaza hofu huku wakifyatua risasi kiholela na kurusha vilipuzi. Mapambano hayo yalidumu kwa siku 4 mfululizo na ilipokamilika watu 67 walikuwa wameuawa na zaidi ya 150 kujeruhiwa. Tukio hilo lilibaki kama moja ya wakati wa kiza kinene katika historia ya Kenya.
Watu wengi kila mtu alistuka, wenye waliingia chini ya gari, wengine walikuwa wanakimbia. The first victim kufika Aga Khan Hospital, MP Shah, sisi ndio tulimpeleka, lakini alikuwa na risasi kwa kifua.
Kwa waliokuwa ndani ya jumba hilo, waliokuwa karibu au waliopoteza au kujeruhi wapendwa wao, siku hii imebaki daima moyoni mwao, huku ishara ya wakati ikileta nafuu taratibu.
Hapa ndio tulikuwa tunafanya kazi, unaona, kumaanisha kuanzia hiyo day ilikuwa ni sasa unakuja, hakuna mahali unaweza fanya kazi, inabidi unazunguka tu unarudi home. Kukufa naye mimi najua watu walikufa wengi. Hiyo ndio kitu tu hata mimi ilini affect juu kitu inaweza kuja na iue tu watu wengi at once.
Baada ya shambulizi hilo, Kenya ilichukua hatua za haraka kuimarisha mifumo yake ya usalama, si katika maduka makuu pekee, bali pia katika maeneo ya umma, huku ikiongeza ushirikiano na washirika wa kimataifa katika vita dhidi ya ugaidi. Leo hii walinzi wenye silaha, vizuizi barabarani na ukaguzi wa kina vimekuwa jambo la kawaida. Miaka 12 baadaye, kumbukumbu za Westgate bado zinajitokeza. Ni ukumbusho wa maisha yaliyopotea, familia zilizovunjika na taifa lililobadilika milele. Lakini pia ni ushahidi wa ustahamilivu wa Wakenya, mkono wa wakati unaoponya na msimamo thabiti wa kutokubali kushindwa na ugaidi.
Kwingineko, Rais William Ruto kwenye